Hello, mambo vipi mwana SNS, karibu sana bwana. Mimi naitwa Victor Mwambene, kipindi ni MoneyTalk, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Katika siku ya leo nataka tujifunze mbinu za kufanya biashara endelevu. Ni kwa namna gani unaweza ukaanzisha biashara leo ikadumu kwa miaka 10, 20 na hata ikadumu baada ya wewe kuondoka duniani. Tunafahamu fika kwamba kuna baadhi ya biashara zimeanzishwa zaidi ya miaka 200 iliyopita, waanzilishi wake walishaondoka duniani, lakini mpaka leo tunazifurahia. Kuna biashara nyingi sana ambazo zimeanzishwa na zimeweza kudumu na kushikilia soko dunia nzima. Ni kwa namna gani sasa na wewe unaweza ukaanzisha biashara katika eneo ulilopo na katika kiasi cha fedha hicho hicho, na mwisho wa siku biashara hiyo ikaacha alama yako, na mwisho wa siku biashara hiyo ikadumu kwa zaidi ya miaka 200 mpaka 500. Kuna mbinu za kuzitumia ili biashara yako iweze kuendelea na isife. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba sehemu kubwa ya biashara zinazoanzishwa katika miaka miwili ya mwanzo zinashindwa kuendelea na zinakufa. Sasa sababu ziko nyingi za kwa nini biashara hizi zinakufa. Katika somo la leo utajua sababu za biashara nyingi kuto kuendelea, lakini katika upande wa kujua namna ya kuendeleza biashara. Sasa tukianza na mbinu yetu ya kwanza ya kufanya biashara iendelee kwa miaka mingi sana isife, ni kuchagua biashara sahihi ya kufanya. Nilishawahi kuelekeza hapa kwamba kupitia YouTube hii, angalia, kuna video linalohusu namna ya kuchagua biashara sahihi ya kufanya. Sasa hapa pia nitaeleza tena unawezeje kuchagua biashara sahihi ya kufanya. Kuna vitu kama vinne hivi vya kuangalia. Kitu cha kwanza, chagua biashara sahihi ya kufanya kwa kuzingatia kusudi la maisha yako. Kusudi la maisha yako ni nini? Ni kile kitu ambacho unapaswa kukikamilisha kabla hujaondoka kwenye hii dunia. Wapo watu ambao wakina Thomas Edison kusudi lao lilikuwa katika swala zima la balubu. Na ndio maana kushindwa kutengeneza balubu mpaka mara 9,000 hakukumkwamisha yeye kuendelea kujaribu mpaka alipofika mara 10,000 ndo akaweza kutengeneza balubu. Kusudi lako ni lipi? Kwenye kusudi lako huwezi kukata tamaa. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kutambua biashara sahihi wewe kufanya ni kujua kitu gani ambacho wewe unapaswa kukikamilisha kwenye hii dunia. Kwa sisi ambao tunaamini katika Mungu, tunaamini kwamba kila mtu duniani ameletwa kwa sababu. Na Mungu aliona kabla ya uwepo wa Juma au kabla ya uwepo wa Rehema, Amina au labda Furaha, aliona kuna tatizo fulani ambalo lilo tatizo ndio lilisababisha uwepo wako. Ukuletwa duniani kufanya kitu ambacho kipo, uliletwa duniani kufanya kitu ambacho hakipo tayari. Hujaletwa duniani kuja kutafuta fedha kuenjoy maisha. Mungu alikuleta duniani kwa sababu aliona kuna upekee wako wewe ukilinganisha na watu wote waliopo duniani zaidi ya bilioni 4.5, aliona kuna upekee na uhitaji wako. Kabla mtu hajatengeneza kisu, aliona kuna uhitaji wa matumizi ya kisu. Kabla mtu hajatengeneza gari, aliona kuna uhitaji wa kuwa na gari, kuna uhitaji wa kumfuga mnyama anayeitwa mbwa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na sababu maalum. Kwa hiyo jua sababu ya wewe kuwepo kwenye hii dunia, unatatua tatizo gani? Na siku zote elewa, kama sio mtu ambaye unatatua matatizo fulani, basi ujue wewe unasababisha matatizo. Kwa njia ya kwanza ya kugundua kusudi la biashara sahihi ya wewe kufanya ni kujua kusudi lako. Changamoto ambayo inakuumiza kwenye jamii yako, ambayo unawishi ingeondoka. Wengine changamoto iko kwenye mambo ya elimu, wengine ni mambo ya afya, wengine mambo ya usafiri, wengine kwa mfano kama mimi, kitu ambacho kinaniumiza sana ni ukosefu wa elimu isiyofundishwa shuleni, ambayo mostly ni elimu ya fedha. Na ndio maana nimeamua kutumia sehemu kubwa muda wangu katika kuelimisha watu kuhusiana na mambo ya fedha. Njia pili ya kugundua biashara sahihi ya wewe kufanya, kama mbinu ya kwanza ya kufanya biashara endelevu, ni kupitia kuangalia mapenzi ulionayo. Ni vitu gani unapenda kwa dhati ya moyo wako? Hatupendi vitu bila sababu. Kama unapenda sana kufuatilia motivation au video za kuelimisha, basi huenda wewe unapaswa kuwa mwelimishaji. Kama unapenda sana kusikiliza mziki, unawezekana labda unapaswa kuwa mwanamuziki au uwe manager wa msanii, au labda unapaswa kuwa mtayarishaji wa mziki au mwandaaji wa matamasha. Kama unapenda sana kuigiza, vivyo hivyo, whether uwe mwigizaji, uwe director au maybe uwe cameraman. Kwa angalia kitu unachokipenda sana. Hatupendi vitu bila sababu. Ukifanya biashara ambayo unaipenda na kuhakikishia, haijalishi kuna changamoto kubwa kiasi gani, hautaziona changamoto. Ukifanya ni kama mwanamke, ukimpenda mwanamke madhaifu yake uyaoni. Yaani hiyo ndio ukweli. Na vivyo vivyo kwenye biashara. Kwa ukifanya biashara ambayo unaipenda kwa dhati ya moyo wako, utakuwa na hamasa ya kujifunza. Ukifanya biashara ambayo unaipenda kwa dhati ya moyo wako, utakuwa na malengo. Utajikuta tu automatically wewe unakuwa na discipline. Kuna watu wanakosa nidhamu kwenye biashara wanazofanya kwa sababu wanachokifanya hawakipendi. Mimi nakupa mfano mzuri sana. Nikiwa najua nina seminar, naamkaga bila alarm, lakini kuna vitu ambavyo ninapaswa kujiwekea alarm kwanza ili niamke. Lakini nikiwa kuna seminar, kama nilikuwa nina lengo la kuamka saa 11, saa 10 kamili nashangaa nimeamka bila alarm yoyote, kwa sababu ndio kitu ambacho ninakipenda. Ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya wewe uamke asubuhi bila alarm? Ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya ukafanya muda mrefu na bado ukaona kama ufanyi kama kazi, kama utumwa? Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni njia ya pili ya kugundua kusudi la maisha yako au biashara sahihi ya kufanya. Lakini njia ya tatu ya kugundua biashara sahihi ya kufanya ni kuangalia uwezo ulionao.
Kipaji, una kipaji gani? Ujiniazi wako uko wapi? Wengine ujiniazi wao uko katika kuongea, ndio wanakuwa wasemaji wa vyama mbalimbali vya kisiasa, wanakuwa wasemaji wa klabu, wanakuwa wasemaji wa makampuni, kwa sababu kusudi lao liko katika kuongea, uwezo wao uko katika kuongea. Tunasema wana verbal linguistic intelligence, yani watu ambao uwezo wao au genius wao uko katika kuongea au katika maneno. Lakini kuna watu ambao uwezo wao upo katika viungo vya mwili, wanacheza sana mpira au wana dance. Wewe uko wapi? Au wengine wanakimbia sana, ugenius wako uko wapi? Kuna aina 8 za ugenius. Unapaswa kuzijua aina hizi ili ujue ugenius wako uko wapi. Ni muhimu sana kama unahitaji kufanikiwa. Kwa hiyo angalia kipaji ulichonacho kuchagua biashara. Mfano mimi nina kipaji cha kufundisha, nimeamua kufanya biashara kufundisha watu mambo ya fedha na biashara na nalipwa. Sisi tunaelewana? Kwa na wewe kipaji chako ni kipi? Lakini njia ya nne ya kuangalia biashara sahihi, ya kuchagua biashara sahihi ya kufanya kama msingi wetu wa kwanza wa kufanya biashara endelevu ni kuangalia rasilimali ulizonazo. Una fedha kiasi gani katika kuchagua biashara sahihi ya kufanya kwa muda huu ambayo inaweza kukuanzisha ikakusaidia kufanya biashara. Una maarifa kiasi gani? Una ujuzi kiasi gani katika kile kitu unachotaka kwenda kuanzisha? Lakini muhimu zaidi, una watu wangapi ambao wanaweza kukusaidia katika jambo ambalo unataka kufanya? Kwa hiyo rasilimali pia tunaziangalia katika kuchagua biashara ya kufanya. Usio kwa unataka kufanya biashara ambayo inahitaji milioni 900 wakati mtandao wako wa watu hauwezi kukupa hata milioni 100. Kwa hiyo lazima uchague pia kwa kuangalia rasilimali ulizonazo, maarifa, watu, fedha pia. Kwa hiyo njia ya kwanza kufanya biashara iwe endelevu au mbinu ya kwanza kufanya biashara iendelee kwa miaka mingi ni kuchagua biashara sahihi ya kufanya. Na nimekueleza mbinu nne za kuchagua biashara sahihi ya kufanya. Tukielekea katika mbinu yetu ya pili ya kufanya biashara iendelee kwa miaka mingi bila kufa ni kwamba unahitaji kuwa mbunifu na wa tofauti. Ubunifu ni hali ya kufanya kitu cha tofauti au ni hali ya kufanya kitu kile kile kilichozoeleka lakini katika namna ya tofauti. Moja kati ya changamoto kubwa sana inaua biashara nyingi ni biashara kufanana. Na kabla hujaanzisha biashara ni muhimu ukajua upekee wako sokoni. Kabla hujaanzisha mfano nitakupa mfano mzuri sana. Kuna product differentiation ni kitu muhimu sana. Kabla hujaanzisha biashara ujue kwamba kabla hujaanzisha bidhaa fulani hujapeleka sokoni, jua bidhaa yangu itatofautiana na bidhaa zingine katika eneo 1, 2, 3 ili uweze kuwin market. Nje na hapo uone tofauti, uweze kufanikiwa. Nitakupa mfano wa chakula. Umeona wenzio wote wana migahawa hapa na wewe unataka upeleke mgahawa. Kwa nini tuje tuache kununua kule tuliko wazoea, tuje tununue kwako? Watu unapoanzisha biashara watu wana royal customers wao. Kwa nini watu waache kununua kutoka kwao waje wanunue kutoka kwako ambayo ni mpya? Mfano, umegundua katika wauzaji wote wa chakula hakuna hata mtu mmoja ambaye ana TV ambako watu wakifika wakiwa wanakula chakula wanasikiliza muziki. Kwa wewe unaweka TV pale, flat lako la screen. Hiyo inaweza kuwa ni tofauti mkubwa sana. Au umegundua watu wote wauzaji wa chakula wanatoa tu chakula, wewe unaanza kutoa na ndizi na chai bure, kipande cha ndizi na chai bure. Kwa lazima uwe na mikakati ya kuwa tofauti kabla hujapeleka product sokoni ili uweze kufanikiwa. Usipokuwa tofauti, usipokuwa mbunifu, hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Na ubunifu unaweza kujidhihirisha katika maeneo mengi. Kwanza, namna unavyo package bidhaa yako, au ubunifu au tofauti kwenye packaging, lakini pia kwenye delivery. Wakati wenzio wanalipia delivery, wewe unafanya free delivery. Lakini pia utofauti unaweza ukawa kwenye delivery hapo hapo. Inawezekana wenzio wanatumia hela ndo wana deliver, wewe unatumia njia inaitwa pay on delivery. Yaani mtu akishaipata bidhaa ndo analipia. Kwa hiyo nao ni njia mojawapo ya kujitofautisha. Kwa hiyo lazima uwe wa tofauti. Na kuna mbinu mbalimbali za kujitofautisha au za kuwa tofauti. Mbinu ya kwanza, ukiona wenzio na watu wengi wanafanya kitu fulani, wewe usifanye, fanya kitu kingine cha tofauti. Umeona watu wengi wanauza bidhaa za nguo, wewe uza bidhaa za urembo au uza viatu. Kwa mbinu ya kwanza kujitofautisha ni katika kile unachokifanya. Lakini njia nyingine ya kujitofautisha, namna unavyofanya. Inawezekana ndio wauzaji nguo wako wengi na wewe unataka kuuza nguo, bado unaweza kuwa tofauti kama utauza nguo kwa utofauti. Unauzaje nguo kwa utofauti? Wao wanauza nguo saa 12 asubuhi mpaka saa 4, wewe unauza 24 hours, masaa 24. Wao wanauza masaa 24 na wewe unauza 24. Unachojitofautisha wewe hapo, unauza kwa utofauti kwa maana ya kwamba wewe unawafikishia watu bidhaa au nguo zako nyumbani bure. Kwa tafuta namna ya kujitofautisha. Na kuna mbinu zaidi ya 20 za kujitofautisha. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa mwongozo zaidi ni kwa namna gani unaweza ukawa tofauti katika biashara yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga utofauti na ubunifu. Unawezaje kujenga ubunifu katika biashara yako na ukawa mtu tofauti? Kwanza wafuatilie watu wanaofanya vizuri katika kile unachokiuza, wafuatilie, jifunze kutoka kwao. Jifunze kupitia mitandao ya kijamii, jifunze kupitia website zao, ambatana nao. Lakini pia unaweza kusoma vitabu, vitabu vitakujengea, vitakuongezea uwezo wako wa kufikiri, hali ambayo ndio msingi mkubwa sana wa wewe kuwa mbunifu na tofauti. Vitabu vitakusafirisha uende Nchi mbalimbali duniani bila kutumia nauli, bila kutumia visa. Utaenda nchi mbalimbali duniani, utaona watu wanafanyaje, utaona Wachina wanauzeje bidhaa unayouza wewe, wanatoaje huduma unayoitoa wewe, utaona Wahindi wanatoaje huduma unayoitoa wewe, utaona Wamarekani wanatoaje huduma au bidhaa unayoitoa wewe. Mwisho wa siku utakuwa mbunifu na utakuwa tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu yetu ya pili ya kufanya biashara iendelee kwa miaka mingi sana. Lakini mbinu yetu tatu ya kufanya biashara iendelee kwa muda mrefu sana bila kufa ni kuwa kiongozi. Jifunze kuwa kiongozi na jiweke kuwa kiongozi wa biashara yako. Sasa katika kuelezea mbinu hii nitaelezea sifa za kiongozi ni zipi. Viongozi wana sifa nyingi. Nikizungumzia kiongozi, kunaweza kuwa ni kiongozi wa kisiasa, inaweza kuwa ni kiongozi wa kampuni, au inaweza kuwa kiongozi wa kibiashara, business leader. Kwa hiyo jiweke kama kiongozi. Hapa tuangalie sifa za kiongozi. Sifa ya kwanza kabisa ya kiongozi ni vision, maono. Katika kile unachokifanya unajiona wapi miaka 10 ijayo? Ikiwa katika kile unachokifanya haujioni popote miaka 10 ijayo, na hautafika popote. Utakuwa sehemu ambayo haujaipenda. Ukisipoamua sehemu ya kwenda, watu watakupeleka sehemu ambayo hupendi na utabidi tu uwepo kwa sababu wewe hukuamua. Kwenye maisha kuna watu hawana malengo, kazi yao ni kutekeleza malengo ya watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua unapotaka kuelekea. Kwa mfano, let's say wewe unauza karanga. Unajiona wapi miaka 10 ijayo kama muuza karanga? Mimi ukiniuliza najiona wapi miaka 10 ijayo katika masuala ya kuelimisha, ninakueleza vizuri kwa mifano kabisa. Lakini wewe uko clear katika vision ulionayo? Sifa kubwa ya kiongozi ni kuwa na vision, kuwa na uwezo wa kujua miaka 10 atakuwa wapi. Na vision inahitaji kuwa na malengo. Ujue miaka 5 utafanya nini, utakuwa wapi, miaka 3, mwaka mmoja utafanya nini, utakuwa wapi. Na malengo yanahitaji mikakati, na ukubwa wa mikakati yako uendane na malengo ulionayo. Katika utafiti uliofanyika na chuo kikuu cha Harvard ulibaini kwamba watu wenye malengo na mikakati ya kuifikia wana nafasi ya kufanikiwa mara 10 zaidi ya wale ambao hawana malengo au hawajui kwenye maisha yao wanatafuta nini. Kwa sifa ya kwanza kiongozi ni vision. Sifa ya pili ya kiongozi ni kutengeneza viongozi wengine. Huwezi ukajenga kampuni kubwa kama aliyoijenga Mo yenye wafanyakazi zaidi ya 20,000 ikiwa wewe unachokiuza hujui hata kuchagua watu wa kukusaidia katika majukumu. Kuna siku utaumwa, kuna siku utaondoka duniani. Nani ambaye anaweza kufanya vizuri kama unavyofanya au pengine zaidi unavyofanya? Makampuni yote makubwa duniani unayoyaona yameendelea, waanzilishi wake wameondoka duniani kwa sababu mwanzilishi alitafuta timu ya maana. Taasisi yote unaona imejengwa vizuri kwa sababu kiongozi alitafuta watu sahihi wa kumsaidia. Lazima una uwezo wa kuchagua wafanyakazi sahihi wa kusaidia katika majukumu yako. Na hiyo ni moja kati ya service ambayo naitoa. Kwa hiyo ukihitaji service unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu nitakazotoa kujua namna sahihi ya kuchagua watu wa kusaidia katika majukumu yako. Lakini ukitoa hiyo sifa ya team au ya kuchagua watu sahihi ya kufanya, kuna sifa nyingine ya kiongozi ambayo tunaisema ni sifa ya uwajibikaji. Lazima uwe ni mwajibikaji kama kiongozi. Lazima uwe responsible kwenye maisha yako. Usio unafanya vitu kwa kutegea. Ikiwa katika biashara unaifanya au kazi unaifanya au unafanya kitu na watu alafu wewe unategea tegea, hautafanikiwa kwenye maisha yako. Hautajenga kampuni kubwa zenye kuajiri watu wengi. Lazima uwe responsible. Jambo lolote linapoenda vibaya, usione kama ni viongozi wa kisiasa wamesababisha kwenye biashara yako, usione kama ni ndugu. Yaani amini kwamba wewe ndio unawajibika kwenye maisha yako kwa 100%. Usione jambo likienda vibaya unawalaumu watu wengine. Viongozi hawana sifa kuwalaumu watu wengine. Ikiwa wewe ni kiongozi unawalaumu watu wengine na kuwatupia mpira, basi huwezi ukafanikiwa. Lakini sifa nyingine ya kiongozi ni ujasiri. Hapa nazungumzia kiongozi katika maeneo yote. Kiongozi ni watu jasiri. Kiongozi ni wanajua nini wanachokitaka na wanakiendea bila kuogopa. Wewe ukiwa ukipata fedha unaogopa kuwekeza sehemu fulani kwa sababu unaogopa utazipoteza, hautafanikiwa. Ukiona sehemu ya uwekezaji sahihi, jifunze ili upunguze zile riski za kupoteza fedha. Viongozi ni watu majasiri. Viongozi sio watu waoga waoga. Lakini sifa nyingine ya kiongozi ambayo unahitaji kuwa nayo ili uweze kufikisha biashara yako mbali sana na uweze kulea watu wengine, viongozi ni watu ambao wanajua wanachokitafuta kwenye maisha yao. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, wana malengo. Lazima uwe na malengo ya mwaka, lazima uwe na malengo ya mwezi, miezi mitatu, nusu mwaka, ili ujue kwa malengo haya unayatekelezaje. Kuna watu wanafanya fanya tu biashara wanaifanya, hawana malengo, hawajui wanapotaka kuelekea. Muulize mtu, nipe malengo yako ya mauzo, hana. Nipe malengo yako ya kupata wateja wapi, hana. Nipe mikakati yako ya kujitangaza, hana. Kiongozi ni watu ambao wana malengo na wana mikakati ya kueleweka kuhusiana na kile wanachokifanya. Mwisho wa siku ndicho kinachoamua wao wafanikiwe au wasifanikiwe. Kwa hiyo malengo ni hivyo. Lakini sifa nyingine ya kiongozi, viongozi ni watu ambao hawaamini kama wanajua mambo mengi. Ni watu wa kujifunza. Haijalishi unajua mambo mengi kiasi gani. Kama unaamini unajua mambo mengi, ndio una mengi ya kujifunza kuliko yule ambaye anaamini hajui. Viongozi ni watu ambao wanajifunza kupitia mitandao ya kijamii. Viongozi ni watu ambao wanajifunza kupitia makala. Viongozi ni watu ambao wanajifunza kupitia kusoma vitabu. Viongozi ni watu ambao wanajifunza kutoka kwa wakuu. Watu wanaofanikiwa kwenye maisha kwa viwango vya juu wana mentors, role models. Kwa hiyo ni muhimu sana na wewe kama unahitaji kufanikiwa kwenye maisha, Ufollow the leaders, wafuate viongozi katika kile unachokifanya. Jiulize watu wanaofanikiwa zaidi au waliofanikiwa wanafanyeje kile ninachokifanya, najifunze kutoka kwao. Hudhuria semina, tuna semina mfano za bure kila mwisho wa mwezi Jumapili, tuna semina za bure kila Jumapili ya mwisho kwenye kila mwezi tuna semina za bure Lombo Green View Hotel pale Shekilango kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni. Njoo utengeneze network, njoo ujifunze, itakusaidia zaidi kuweza kufika mbali. Lakini tukija katika mbinu yetu ya nne ya kufanya biashara iwe endelevu, iendelee kwa miaka mingi, tunasema unahitaji kuwa na nidhamu kwenye maisha yako. Sasa kuna maeneo mengi ambayo unahitaji kuwa na nidhamu nayo ili ufike mbali, utengeneze kampuni kubwa iajiri watu wengi na kampuni hiyo idumu hata baada ya kuondoka. Eneo la kwanza ambalo unahitaji kuwa na nidhamu ni nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha inajidhihirisha katika maeneo mawili. Kwanza ni nidhamu katika matumizi ya fedha. Usikipata fedha usitumie zote, na usitumie fedha ambazo haziko kwenye budget. Lakini pia pili ni nidhamu katika utunzaji, au tunasema katika uwekezaji. Ukipata fedha tafuta sehemu sahihi ya kuiwekeza. Na ukitafuta sehemu sahihi ya kuiwekeza fedha yako, iwekeze ikiwa inaongezeka thamani. Ni muhimu sana ukaelewa hili. Na kuna njia nyingi za kuwekeza fedha zako. Unaweza kuwekeza kupitia hisa, kuwekeza kupitia UTT, unaweza kuwekeza fedha zako kupitia nyumba na viwanja na maeneo kama hayo hapo. Lakini mimi napendekeza sana kama mtu ambaye unahitaji kufanikiwa katika uwekezaji, uwekeze katika UTT. Mimi nimejifunza aina mbalimbali za uwekezaji, lakini Collective Investment UTT itakusaidia zaidi kuongeza thamani fedha zako na mwisho wa siku utafanikiwa zaidi. Ukihitaji kuelewa na kutaka kupata mwongozo zaidi namna ya kuziwekeza fedha zako, uzuri wa UTT wanakuwekezea hata hela ikiwa ndogo ndogo, sio uwe na mamilioni. Shida kubwa ambayo inawafanya watu wengi wasiwekeze fedha, wao wasitunze, wanafikiri uwekezaji unahitaji hela nyingi, kumbe hapana. Au uwekezaji ni kwa ajili ya matajiri au wasomi, hapana. Hivyo ni vitu ambavyo sio kweli. Kwa hiyo nimeeleza hapa unahitaji kuwa na nidhamu ili uweze kufanya biashara endelevu. Nimeeleza nidhamu ya kwanza, nidhamu ya fedha, utunzaji na nidhamu ya matumizi. Lakini nidhamu ya pili, nidhamu ya muda. Lazima kwenye maisha yako uishi kwa ratiba. Unachokifanya ufanye kwa sababu ulikipanga jana. Usipange vitu vya kufanya leo leo, hautafanikiwa kwenye maisha. Lazima uwe na ratiba. Ratiba hiyo iendane na malengo ulionayo, lengo la mwaka, lengo la miezi 6, lengo la miezi 3, lengo la mwezi na lengo la wiki. Usio unaamka asubuhi ndio unapanga cha kufanya, hautafanya vizuri, utajipendelea, utajiwekea starehe kubwa. Lazima uwe na ratiba, to do list kila siku uweze kuiandaa kabla hujalala. Asubuhi unajua kabisa nitaanza kwa kufanya hiki, nitafanya hiki na hiki. Na unahitaji kuwa na ujuzi wa time management. Time management ni nini? Ni kupangilia matukio na muda wa kuyafanya kwa kuzingatia thamani ya matukio au matokeo utakayoyapata kutokana na matukio. Time management ni hali ambayo unasema nikiamka asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 3 nitafanya jambo hili. Na hilo unalolipanga liwe lina thamani au liwe lina maana kubwa sana kwenye maisha yako kuliko jambo lingine unaloliacha. Lazima uelewe kwenye maisha uhitaji kufanya kila kitu. Kuna mambo unapaswa kufanya wewe, kuna mambo unapaswa kumpa mwingine akufanyie kwa niaba yako. Hiyo ndio time management. Siku nyingine tutakuja kujifunza kuhusu time management skills kama njia mojawapo pia ya kufikia mafanikio ya kifedha. Lakini ukitoa nidhamu ya muda, lakini pia tuna nidhamu ya kujifunza. Lazima uwe ni mtu ambaye una muendelezo mzuri katika kujifunza na kutafuta maarifa. Wekeza katika maarifa kama unahitaji kufanikiwa, na hapo tutakuja kujifunza zaidi katika mbinu yetu ya sita na ya mwisho ya kujenga biashara iwe endelevu. Kwa hiyo unahitaji nidhamu. Lakini mbinu yetu ya tano ya kujenga biashara iweze kuwa endelevu ni kwamba unahitaji siku zote kutoa thamani na sio bidhaa. Kuna watu wanauza huduma hawauzi thamani. Ili ufanikiwe kwenye biashara unahitaji kuuza thamani na sio bidhaa. Sisi tunaelewana hapo mwana SNS eh? Unahitaji kutoa kitu ambacho kina thamani zaidi ya fedha uliyoiweka. Watu hawanunui bidhaa, wananunua thamani. Nikisema hivi ni nini? Watu hawanunui pilipili, wananunua kuwashwa. Watu hawanunui sukari, wananunua kukolea kwa sukari. Watu wananunua thamani. Mfano, mtu akinunua maji anahitaji maji yawe ya baridi. Hapo unakuwa umeongezea product yako thamani. Kuna watu wanauza soda zikiwa za moto, wakati watu wengi wanapenda soda za baridi, hasa maeneo yenye joto. Kuna watu ambao wanatoa, ngoja nikupe mfano mzuri mwingine. Yaani chochote unachokiuza, fikiria katika namna ambayo unaweza ukakiongezea thamani. Kama unauza chakula, anza kuwapa watu chai bure. Hapo umeongezea thamani. Na thamani kwa watu zinatofautiana. Mwingine thamani inaweza ikawa ni kwenye chakula, usafi wa eneo lako. Akasema, huyu mtu mgahawa wake ni msafi sana, kwake thamani ikawa hiyo. Lakini mwingine thamani kwa mtu ikawa ni kwenye ile fedha anayoiokoa akinunua kwako chakula ukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa maana ipi? Mfano, wewe unauza chakula wali nyama 2000, sehemu zingine unauza 1500. Kwa mwingine thamani kwake iko kwenye kuiokoa ile 500. Kwa hiyo thamani atasema nathamini mgahawa huu kwa sababu ya 500 unayoiokoa kununua wali nyama ukilinganisha na kwingine wanakuuza 2000. Kwa thamani kwa wateja inatofautiana. Ukiwa unauza kitu, waulize wateja wako wanathamini nini zaidi kinachowapa wao sababu ya kuja kununua kwako. Itakusaidia zaidi kuongeza mauzo. Sasa lazima ili uongeze thamani katika biashara yako ujue thamani inajidhihirisha kwenye maeneo yapi. Kwanza, thamani inajidhihirisha ni kwa namna gani mtu akinunua bidhaa yako itamsaidia yeye kuokoa fedha ambayo angeipoteza angenunua sehemu nyingine. Pili, thamani inajidhihirisha mtu ni kwa namna gani akinunua bidhaa au huduma yako itamsaidia yeye kutengeneza fedha. Tushajifunza hili katika somo la nyuma huko.
Mtu itamsaidia kutengeneza fedha zaidi. Lakini pia thamani inajidhihirisha ni kwa namna gani mtu akinunua bidhaa huduma yako itamsaidia yeye kuokoa muda, asitumie muda mwingi. Lakini pia itamsaidiaje yeye kuokoa, ku avoid efforts kubwa, kufanya majukumu mazito. Lakini pia mtu akinunua bidhaa huduma yako inawezaje kumsaidia kuondokana na maumivu ya kihisia au ya kimwili. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinavyoshikilia thamani. Lakini muhimu zaidi ni kwamba thamani inashikiliwa na vitu vikubwa kama viwili hivi au vitatu. Kitu cha kwanza, upekee wa kitu. Ni kwa namna gani hicho kitu ni ngumu kupatikana sehemu nyingine. Hiyo nayo itashikilia thamani ya kitu. Ukiwa unatoa kitu ambacho mtu anaweza kupata sehemu nyingi, thamani ya kitu inashuka. Katika the law of value tunasema kwamba kwa kadri kitu kinavyokuwa scarcity au kinavyokuwa hakipatikani kwa urahisi, ndio kitu kinakuwa na thamani. Lakini kitu cha pili kinachoshikilia thamani ya kitu fulani ni kwa namna gani hicho kitu kina sifa za tofauti. Inawezekana kitu kikaa kinapatikana kwa wingi, lakini kina utopekee gani ndani ya hicho kitu kama kitu kitaamua mafanikio ya mauzo ya hicho kitu. Kwa hiyo mbinu yetu ya tano ya kufanya biashara endelevu ni kutoa thamani na sio kutoa bidhaa. Uza thamani na wala usiuze bidhaa. Lakini tukija katika mbinu yetu ya sita na ya mwisho katika kufanya biashara endelevu na ifanikiwe kwa miaka mingi ni kutafuta maarifa, kuwekeza katika maarifa na taarifa. Katika kitabu cha Richest Man in Babylon kulikuwa na mtu, kuna hadithi ya mtu ambaye alimpa kijana wake fedha, fuko la fedha pamoja na kitabu cha sheria za fedha. Akamwambia, mwanangu, nataka nione baada ya miaka kadhaa ukinirudia, nataka nione hizi fedha utakuwa umezalisha kiasi gani. Alimpa fedha, akampa na kitabu cha sheria za fedha. Yule kijana alipopata zile fedha akaenda huko akazitumia kwa matumizi yasiyo sahihi, akacheza kamari na vitu vingine visivyo sahihi. Mwisho wa siku zikamwishia fedha zote. Lakini baadaye akakumbuka baba alinipa kitabu cha sheria za fedha. Baada ya kuzitumia akaenda kuzisoma zile sheria za fedha akazielewa, akaanza kuzitafuta fedha akazizalisha. Baadaye akamnunulia baba yake akiwa na fedha nyingi mara tatu ya zaidi ya vile ambavyo amezipata. Story hii inaeleza mambo mengi sana na kuna mafunzo mengi. Ni story fupi lakini na mafunzo mengi. Inapatikana kwenye moja kati ya vitabu bora sana vya kifedha duniani, Richest Man in Babylon. Funzo kubwa hapa ninalolipata ni kwamba ukipata fedha kabla hujaanza kupata maarifa utazipoteza. Kwenye maisha wewe ni maskini sio kwa sababu haujatengeneza fedha za kutosha au hujapata nafasi ya kuona fedha. Wewe ni maskini kwa sababu unapoteza fedha kila ukizipata. Utakuja kujua kwamba umepata fedha nyingi sana kwenye maisha lakini umezipoteza kwenye matumizi yasiyo halali au umezipoteza kwa kurupuka kuwekeza fedha zako. Kwa hiyo ni muhimu sana tukatafuta maarifa. Moja kati ya kosa kubwa wanaolifanya watu ni kutafuta maarifa ya kifedha, kutafuta mtaji fedha kabla hujatafuta mtaji maarifa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawekeza katika maarifa na taarifa kama watu ambao tunahitaji kujenga biashara kubwa zitakazodumu hata baada ya sisi kuondoka duniani. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Kama utahitaji ushauri wowote kuhusiana na mambo ya fedha na biashara au mafunzo kwa wafanyakazi wako, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba za simu 0744 1266 40 au jifunze zaidi kupitia kwangu mitandao yangu ya kijamii Facebook kwa jina la Victor Mwambene na Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Kumbuka kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tunakuwa na semina za bure kabisa ambazo unaweza kujifunza kuanzia saa 7 mpaka saa 12 za jioni kupitia Lombo Green View Hotel iliyopo Shekilango. Ni bure kila Jumapili ya mwisho kwenye kila mwezi kwa wakazi wa Dar es Salaam, mnakaribishwa na hata wa mikoa jirani. Asante sana kwa kunisikiliza, tukutane wakati mwingine.